Karibu Tuzo Online.
Juzi semaji alimposti yule Abdulrazak Hamza, beki yule wa Simba, akasema hivi beki hatumii rafu.
Ndio. Si ndio akili. Umeiona yule mwingine aliyovaa mguu mbili? Anaitwa nani yule? Sasa yule unajua kwa nini kasajiliwa? Mimi niliwaambia viongozi wa Simba, tuleteni beki mwenye uwezo wa nguvu aje kukulishane na AZIZI KI. Kaomba penati. Hakuomba penati mama, ukuangalia mpira wewe. Kuangalia mpira mama.
Nimeangalia.
Sasa ukuona pale anaomba penati kwa Arajiga.
Kwa kumbe yule beki maalum kwa ajili ya
Sasa kumbe na shughuli ni moja tu. Na atamkaba yule AZIZI KI mpaka ataona kimvuli cha mtu. Si wamezoea kunyakua vimvuli vya watu. Asalamu alaikum.
Baka.
Nani?
Baka.
Baka mama, unauliza makofi, polisi watakukamata wenyewe wako hapa. Yaani hao hapa jirani tu wanakuchukua na kutumbukiza kwenye kalandinga na kukuweka kwenye friji.
Mtu wa maana eh?
Wote pale Simba hakuna hata mmoja asiyekuwa mtu wa maana. Wote wale watu wa maana. Na ndio maana tuliwaambia tuleteeni watu wa maana. Twende mwingine.
Msimu huu kazi ipo eh?
Mama, unataka niseme?
Umemaliza.
Ndio maana nimekwambia ukiweka nondo mimi naweka nini?
Unaweka chuma.
Panga mimi naweka nini? Shoka, shoka ya nini? Ikivunjika mpini. Hengo. Kaitafuteni hengo, hata kwenye kamusi haipo hiyo. Na beka.
Kiwango cha Hussein Agali unakizungumzia.
Na maana nimekwambia hakuna mchezaji Simba mbovu. Tutaendelea kuwatengeneza wachezaji wetu ili competition iwe nzuri na iwe tamu zaidi. Turudi kule. Yaani kazi yetu ni kufanya kaba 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 kaba. Yaani nyinyi huku wanatupa, sisi tunamwagia maji tu. Siku moja tulikuwa tunacheza na Nkana Devils. Wale jamaa wakatufunga goli moja. Jamaa zetu pande wa pili wakaanza kutumwagia maji. Mkude anasawazisha, alafu tena nimekumbuka Mkude mwenyewe felelea, hakutoa hata shilingi. Felelea wote wale. Mkude akasawazisha goli. Tunapiga goli la pili, tunakuja kugeuka watu hawapo. Ndio hii inakuja sasa. Utatu mtakatifu. Mwenyewe hayupo leo. Mwenyewe hayupo.
Hajaleta barua.
Mwenye ule utakatifu mwenyewe hayupo leo. Mohamed Hussein, kijana nampenda sana. Kijana ana adabu, kijana anaujua mpira.
Lakini pia umemwona Valentine Noma, unamzungumzia vipi?
Wote wachezaji wazuri shekhe. Hakuna pale utakayembeza. Na kuna tabia moja mama nataka nikwambie. Upande wa pili wanachukua vivuli vya wachezaji wetu.
Kwa nini?
Sijui.
Imekuwaje tena?
Na hili tumeshalijua.
Lini?
Wewe ni sasa hivi vivuli vitabaki vile vile vivuli.
Hii mnakuwa wapi saa hiyo?
Sasa itajulikana hapo hapo.
Mzee Saidi pale kwa Ateba wakati anasajiliwa alisema striker na goli moja tu.
Kwani waliosema kina nani?
Ndio pili.
Sasa kumbe wewe mwenyewe unajua sasa unaniuliza swali gani?
Mnawajibu nini leo wamefunga ameanza?
Jibu limeshapatikana uwanjani KMC. KMC Complex wanasema.
Mapema.
Haya mwingine.
Kwa
Twendeni mwingine.
tutaendelea.
Haya twende.
Kwa performance ambayo imeonyeshwa na Simba leo hii, mna mchezo dhidi ya Al Ahly, mnaamini mnatoboa? Kwa sababu walikuwa wanasema Simba hii makundi yatoboa.
Ale Hilali.
Al Ahly Tripoli ya Libya.
Ile ya nani? Mama unauliza makofi polisi. Hivi ile timu ilishawahi kuifunga timu gani hapa Tanzania?
Hapana.
Hapana. Basi twende.
Kwa mtamnyanyasa na yeye.
Wewe twende. Unajua unapocheza mechi moja usizungumzie mechi ya pili. Unatakiwa uizungumzie mechi hii. Sasa hivi tuizungumzie Simba hii inayotengenezwa.
Manula.
Sasa wewe unamuonaje Emanuel? Katoa moja tu watu wote wameinuka kwenye benchi. Mnakoroma nini?
Watu wamefanyaje? Kafanyaje Manula?
Si umeona mwenyewe? Kasafiri moja tu watu. Mimi nikamwambia Manula tumekusamehe.
Eh?
Sisi tumekusamehe.
Kasamehewa?
Hatuna ugomvi na Manula.
Hawajasikia. Hawajasikia watu basi.
Nani hajasikia? Si hao wanasikia. Haya kingine.
Kwa Manula mmemsamehe.
Tumeshamsamehe. Kama tumemsamehe Kibu, Kibu si alitoroka? Si alirudi? Ahmed Ally akasema tumsamehe kijana wetu, tumemsamehe hatujamsamehe.
Mmemsamehe.
Yule pale anacheza mpira, mnatakaje?
Ile namba 17 pale.
Mama huyu anaitwa nani anitajie jina? Mavambo Endelene sijui nani na nani.
Fernandez.
Fernandes, ukitaka kujibu vizuri swali mwambie mtu akuulize Emmanuel Petit. Mimi najua wewe ulikuwa hujazaliwa. Yule mwanaume anafanya shughuli ndio yule kazaliwa Tanzania.
Mtu wa maana.
Ya mtu si walisema tunasajili Rasta? Rasta ndio zile pale.
Rasa na pepea.
Rasta lazima itingishike. Kumbe mnaangalia na bado Mungu na mtume mimi nawaambieni mtatutafuta sana. Leo mmoja kawakimbieni, mtatutafuta kweli.
Kakimbia.
Wenye uwezo wa kuweza kuongea na vyombo vya habari wako Simba Sports Club tu.
Mzee Saidi huyo.
Umenielewa? Na wengine wapo, sitaki kuwataja. Simba Sports Club watu wana uwezo wa kuongea, sisi hatujui kupigana. Ukitaka kujibu vizuri swali, mwambie mtu akuulize Emmanuel Petit, mimi najua wewe ulikuwa hujazaliwa. Yule mwanaume anafanya shughuli ndio yule kazaliwa Tanzania.
Mtu wa maana.
Ya mtu si walisema tunasajili Rasta? Rasta ndio zile pale.
Rasta na pepea.
Rasta lazima itingishike. Kumbe mnaangalia na bado Mungu na mtume, mimi nawaambieni mtatutafuta sana. Leo mmoja kawakimbieni, mtatutafuta kweli.
Kakimbia.
Wenye uwezo wa kuweza kuongea na vyombo vya habari wako Simba Sports Club tu.
Mzee Saidi huyo.
Umenielewa? Na wengine wapo, sitaki kuwataja. Simba Sports Club watu wana uwezo wa kuongea, sisi hatujui kupigana.
Juzi semaji alimposti yule Abdulrazak Hamza beki yule wa Simba. Akasema hivi beki hatumii rafu.
Ndio. Si ndio akili. Umeiona yule mwingine aliyovaa mguu mbili? Anaitwa nani yule? Sasa yule unajua kwa nini kasajiliwa? Mimi niliwaambia viongozi wa Simba, tuleteni beki mwenye uwezo wa nguvu aje kukulishane na AZIZI KI. Kaomba penati. Hakuomba penati mama, ukuangalia mpira wewe. Kuangalia mpira mama.
Nimeangalia.
Sasa ukuona pale anaomba penati kwa Arajiga.
Kwa kumbe yule beki maalum kwa ajili ya
Sasa kumbe na shughuli ni moja tu. Na atamkaba yule AZIZI KI mpaka ataona kimvuli cha mtu. Si wamezoea kunyakua vimvuli vya watu. Asalamu alaikum.
Baka.
Nani?
Baka.
Baka mama, unauliza makofi, polisi watakukamata wenyewe wako hapa. Yaani hao hapa jirani tu wanakuchukua na kutumbukiza kwenye kalandinga na kukuweka kwenye friji.
Mtu wa maana eh?
Wote pale Simba hakuna hata mmoja asiyekuwa mtu wa maana. Wote wale watu wa maana. Na ndio maana tuliwaambia tuleteeni watu wa maana. Twende mwingine.
Msimu huu kazi ipo eh?
Mama, unataka niseme?
Umemaliza.
Ndio maana nimekwambia ukiweka nondo mimi naweka nini?
Unaweka chuma.
Panga mimi naweka nini? Shoka, shoka ya nini? Ikivunjika mpini. Hengo. Kaitafuteni hengo, hata kwenye kamusi haipo hiyo.
Saidi, kiwango cha Hussein Agali unakizungumzia vipi?
Na beka. Na maana nimekwambia hakuna mchezaji Simba mbovu. Tutaendelea kuwatengeneza wachezaji wetu ili competition iwe nzuri na iwe tamu zaidi. Turudi kule. Yaani kazi yetu ni kufanya kaba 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 kaba. Yaani nyinyi huku wanatupa, sisi tunamwagia maji tu. Siku moja tulikuwa tunacheza na Nkana Devils. Wale jamaa wakatufunga goli moja. Jamaa zetu pande wa pili wakaanza kutumwagia maji. Mkude anasawazisha, alafu tena nimekumbuka Mkude mwenyewe felelea, hakutoa hata shilingi. Felelea wote wale. Mkude akasawazisha goli. Tunapiga goli la pili, tunakuja kugeuka watu hawapo. Ndio hii inakuja sasa.
Na